Hizi ndio biashara tatu ambazo siziwezi kuzifanya kabisa, okay? Utanipa maoni yako wewe, je, unaweza kufanya? Biashara ya kwanza ni ya restaurant. Biashara hii inahitaji investment kubwa. Kwanza, wafanyakazi ni wengi ili uweze kuirun kwa wakati. Pili, inabidi umaintain taste. So ili kumaintain taste yako na wateja wako ili wazidi kurudi kila siku, unahitaji watu au wewe mwenyewe kuwepo hapo every day ili to make sure the business is running smooth. Okay? And management yake pia ni kubwa, kuanzia kwamba like it's every day na risk ya kwa mfano hujauza ni kazi ku maintain taste. Kama hujauza utakuta unamwaga vyakula sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo hii biashara huwa nasema kwamba siwezi kuifanya. Biashara ya pili ni ya ku own hotels, okay? Cha kwanza ni biashara ambayo inahitaji service masaa 24, inahitaji wafanyakazi wengi. Yaani biashara yote ambayo inahitaji watu wengi kuimaintain ni kazi sana, na masaa 24 kuanza sijui kufanya usafi, kubadilisha vitanda, sijui chakula, sijui nini na nini, yani that business investment ni kubwa, but na pia kuirun pia ni gharama kubwa, so unakujikuta hauna uhuru wa kumove around. Na biashara ya tatu huwaga najiuliza sana ni wale watu ambao wanafungua maduka kwenye malls kama Mlimani City, unajua eh? Yes, mtu anafungua duka kale muda wote lawaka mataa, okay? And anabidi auze vitu ambavyo ni seasonal, yani mfano labda vitu vya Christmas, vitu vya nini, sababu like watu kwenda kuna hayo maduka it's like sio kila siku, ni mpaka mtu awe like Sunday anataka kwenda kwenye mall, na it's really hard kwa yeye kwenda kununua nguo kwenye mall, unajua eh? Like labda watu wenye pesa sana wageni, lakini kwa maisha yetu ya kila siku I don't suggest to do that business ambayo inaenda kwa season, but ukifanya biashara ambayo you can sell every day, ukaweka sehemu yoyote ile na watu wakaja. Okay, so hizo ni biashara ambazo waga najiuliza kwamba hao watu wanauza vipi, wateja wanaingia, maanake ukiweza kuta mataa yanawaka tu, lakini wateja kuingia hapo wakuga ni very hard. Okay, so for more tips kuhusiana na biashara tunahitaji kaka, uni tuna kazi fuck.